Shalom everybody, mambo vipi wa Tanzania, lakini pamoja na watu ambao wanatusikiliza nje ya nchi ya Tanzania. Kipindi ni Music Mix ndani ya Faith Victory Radio. Ama wewe ambaye uko katika YouTube channel yetu live, unaweza uka like, subscribe, lakini pia unaweza uka comment. Huyu hapa anaitwa host Dorcas Charles Makoba, na leo niko pamoja na DJ Oh yes, kama kawaida yetu mezani tunakutana na watu mbalimbali tukizungumzia vitu mbalimbali kuhusiana sana sana na kazi tunazozifanya, mziki na hii industry yetu ya gospel music.
DJ Big Father. Yeah.
Yep. Tupate break kidogo, then we come back.
Kama tulivyosikia tuko na wanamuziki. Maana nikisema wapigaji woga ina sound ndivyo sivyo, sio?
Kama upigaji hivi.
Ya, tuko na wanamuziki ambao wakijitambulisha majina yao. Nyuma yangu naona yuko The Keys, anaweza tukamwanza yeye kwanza ajitambulishe jina lake na anatokea wapi na anafanya nini. That it's. Karibu.
Yeah, shalom shalom.
Shalom.
Yeah, kwa majina yangu naitwa Zakaria Francis Mariki au wengine wanapenda kuniita Zaki.
Zaki Keys ama Zaki tu.
Yeah, naitwa Zaki Francis, hiyo kizi hapana, naitwa Zaki Francis.
Yeah. Sasa amna brand, lazima una brand.
No, mi sina brand.
Una brand.
Yeah, sina brand. Brand yangu ni Kristo tu ndo ananiwakilisha mwenyewe.
Wacha.
Yeah.
Sawa, can you give the mic to kaka hapo?
Naitwa Brighton Richard.
Ehe.
Imetosha tu.
Imetosha. Majina matatu tafadhali.
Anataka majina matatu.
Ndio.
Brighton Richard Saruni.
Okay.
Shalom, naitwa Jeremiah John Ramazani. Majina matatu.
Majina matatu. Jina la kazi?
Yes. Jina la kazi naitwa Jebels.
Jabez. Oh yes. Sasa tunaanza na wewe Jabez.
Ndio.
Kama tunakufahamu ukiwa unafanya gospel music siku nyingi, ambayo kwenye gitaa, lakini sio kama ni mwimbaji, na umekuwa very famous na watu wengi wamekuwa wanakuogopa yani kwenye hiyo kazi yako unaofanya.
Sana.
Yes, na unafanya the best, yani the best bassist in town.
Shukrani.
Na sifa zako tunazo kwamba kuna watu wengi sana ambao wamepitia mgongoni kwako, umewafundisha, wanapitia ni zile njia zako ambazo unazifanya. Unafikiri umetumia muda gani mpaka kufika hapo ulipo? Yani umetumia muda wa miaka mingapi mpaka kujitafuta, mpaka kujibrandi kuwa Jabez?
Nachoweza kusema ni kwamba kwanza mimi nimekulia katika maadili ya Kikristo. Sijaanzia mziki nje ya kanisa, na tukisema kwamba namna ya kujitafuta ni kile ambacho mimi nimezaliwa nacho. Yaani mziki mimi sio kwamba nilianza kwamba natamani, yaani tumekulia kanisani, tunakuta vyombo, tumeanza, lakini cha tofauti ni hicho kwamba tukawa tunaishi tu ni kwamba ni watu wa kanisani, wala hatukujua kwamba tunaweza tukafanya nini huko mbele katika mziki. Lakini tulikulia mazingira hayo, tukasema tunamtumikia Mungu tu kama kwaya na vitu kama hivyo. Lakini sasa tulivyohamia mjini kama hivyo, ikawa kumbe mziki umepanuka namna hii. Ndo tukaanza sasa, unaweza ukaingia YouTube, maana kipindi hicho tunaanza kujifunza, tukawa tukisikiliza tu, pengine labda ukisikia mziki huko kwenye mabanda ya TV au hivyo, huwezi kupata fursa ile kwamba mtu akwambie mziki ni kitu gani. Lakini sasa tulivyofika mjini, mziki kumbe umepanuka kiasi hicho. Huku sisi tulikuwa tunaambiwa kupanga gitaa, unaambiwa fanya V, weka moja, yani mziki unafundishwa hivyo, lakini ilikuwa sio kweli. Lakini sasa tulivyofika mjini hapa, mziki hauko hivyo, lazima ujue scale, lazima ujue moods za scale ni zipi, mziki unaweza ukamove vipi, unaweza ukajua mambo ya substitution ni kitu gani.
Okay. Okay.
Kumbe hicho kitu kimoja kinaweza kikazalisha vitu. Tukijua mziki kumbe uko hivyo.
Okay. Kitu kingine ama kitu cha pili ambacho nataka nikuulize, wewe uko professional na hii kitu ama ni unajua kuna wale watu ambao they born to be a star, you know? Amekuwa hivyo star lakini amekuwa na iko kipaji lakini bila shule. Afu kuna yule mwingine ambaye amekuwa ana kipaji then ana shule. Vipi kuhusu wewe upande wako, elimu yako ya mziki?
Ya elimu yangu ya mziki naujua kama nimefanya mpaka grade 4.
Okay.
Nimefanya grade 4, sijafanya diploma, lakini nimefika mpaka grade 4.
Aha.
Kwa hiyo naweza nikasoma hata Hizi notation najua kuzisoma, hata ukiniwekea hapo najua,
Notation.
Unajua kusoma.
kwa sababu zile ipo ya bass guitar unajua engo yake inachorwa vipi, kuna hiyo yenye nazijua zile. Kwa hiyo unaweza ukanipa nyimbo yako nikakwambia bana, naomba dakika 30 ni learn kwanza, hii nyimbo inaanza na noti, kwa hicho kitu najua.
So you are a professional for the music.
Yeah, by the way, I'm professional.
Hongera sana.
Yeah, niko vizuri.
Na Jeremia, wewe una familia? Nikianza sasa kuongea personal issues.
Yeah, familia nayo.
Una watoto wangapi na una
Familia. Mimi na watoto watatu.
Okay.
Na watoto watatu.
Mke nini whatever.
Mke mrembo sana yupo na watoto watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike.
Sasa mbali na mziki unaofanya, kabla sijaanza kuuliza wengine maswali, mbali na mziki unaofanya, mimi ninaamini katika maokoto. Ninaamini katika pesa na ninapenda pesa sana, watu wanaonifahamu.
Sawa sawa.
Yeah. Sasa mbali na mziki unaofanya, nini kingine unafanya?
Ya, mbali na mziki, tukizungumzia mziki wa nje na wa ndani au vipi? Sijaelewa mziki kwamba
Yaani nazungumzia nje ya muziki. Wewe mziki si ndio unakupatia pesa?
Kwa namna ya maokoto.
Yes.
Ya mimi maokoto yangu mengi ni kwenye mziki.
Ni kwenye mziki na hakuna shughuli nyingine yoyote ambayo na umefanikiwa kupitia hapo.
Mimi sina shughuli nyingine zaidi ya mziki. Sema na nimefanikiwa kupitia hapo.
Wow.
Ya, mimi ni mziki, yani mimi ni mziki kwa sababu vipo vingine ninavyoweza kufanya lakini haviwezi kunipa maokoto kama mziki.
Wow. Kama mziki.
Okay.
Kwa hivyo siwezi kuvitaja hapa, lakini najua mimi maokoto yangu ni kwenye mziki.
Oh, yeah. Okay. All right. Brighton. Sitaki sana kukuuliza maswali very personal, lakini nataka tu kujua brand yako na umejifunza kupiga drum kuanzia lini na kwa nini ulipenda kupiga hiko chombo na kina kunufaisha vipi toka ulipoanza kupiga na nini mabadiliko ambayo unayaona. Karibu.
Okay. Nilikuwa nafuatilia mziki tangu nikiwa mdogo. Nyumbani kwetu kulikuwa kuna babangu alikuwa anafanya acoustic, yale magalaton. Nikawa naupenda tu mziki, naupenda mziki. Baadaye nikaja kujikuta napenda sana ngoma, jinsi mtu anapiga piga vitu vingi vingi. Nikawa napiga piga sana ndoo nyumbani, makarai, vyombo, yani nilikuwa naharibu sana. Lakini baadaye ile kukaa kwenye kiti cha dramu hivi naanza kujifunza. Maana kwanza tulikuwa haturuhusiwi kukaa kwenye ngoma kabisa. Kwa hiyo unasubiri ibada ikiisha pale, kabla vyombo havijatolewa, kati ngoma huku inaondolewa, wewe umekaa kwenye kiti unapiga piga kiki pale. Unapita. Lakini kuna baba mmoja hivi akawa ameniona, alikuwa ni mzee wa kanisa, ndo akasema hebu mruhusuni huyu apige kidogo. Kwa hiyo ndo nikaanza kupiga pale, lakini tulikuwa tunajifunza tu kwa kuona hivi miziki ya kanisani. Na mimi nimekulia kanisani. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza tu hivyo kanisani, yani kusema kwamba nina mwalimu ambaye amenifundisha kabisa hivi, hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo nilikuwa najifunza tu, nasikia, baadaye nakaa napiga hivyo hivyo, nasikia, nakaa napiga, nasikia, nakaa napiga. Ilitokea tu Jumapili moja mpiga dramu alitoka akawa ameenda uani. Hasa alipotoka mhubiri akawa ameanzisha nyimbo. Nikawa najisikia kwenda pale mbele, maana nilikuwa siruhusiwi kabisa kwenda. Sijui kilitokea nini, nikawa nimeamka tu nikajikuta tayari nimeshakaa kwenye ngoma, nimeanza kupiga, mtu anakuja kutaka kunitoa hapo, muacheni mtu tuone anafanyaje.
Okay.
Nikawa nimefanya pale, kwa hiyo ikawa imetokea hapo. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo yule mpiga dramu akawa ameambiwa awe ananielekeza. Lakini ilikuwa unajua mtu akiwa anapiga, yani kukuelekeza ile kwamba anakuelekeza kabisa ilikuwa hamna. Kwa hiyo nikapata tu nafasi ya kukaa nyuma yake kumwangalia anachokifanya na mimi nikafanya.
Na unafanya. Hongera sana. Na nini ambacho umeona umefaidika nacho kwanza umeanza kupiga drum ukasema sasa mimi toka nimeanza kupiga kichombo kuna vitu nimeviona vimebadilika kwenye hususan labda maisha yako ya kimuziki hivyo?
Okay, nilikuwa tu niko nyumbani nao sasa hivi nimetoka na najitegemea.
Okay.
Na nina usafiri wangu pikipiki kutokea huko huko kwenye mziki.
Wow. Oh.
Na ya hivyo.
Mungu akubariki sana. Nataka kujua tena kuhusu Zakaria kabla sijaanza kuuliza maswali ya wote in general. Zakaria,
Yeah.
mimi napenda kukuita Zakikia hata kama hutaki.
Naam.
Yes. Wewe ulianza safari yako muda gani na mpaka sasa hivi watu wanatamani kujua hivyo?
Yeah, mimi safari ya mziki nilianza muda kidogo. Yeah, nikisema muda yani wakati ndo unaanza kujifunza. Toka niko mdogo nilikuwa napenda kanisani nikienda, nikiona watu wanapiga mziki mimi naenda pale naanza nasikiliza, nafanya usumbufu usumbufu pale. Kwa hiyo baadaye sasa ikatokea nilipofika darasa la 7 hivi ndo nikaanza kujifunza kinanda. Nilikuwa na mwalimu wangu mmoja anaitwa Bella Font.
Okay.
Yeah, yeye ndo alinifundisha kinanda, alinipa tu misingi. Kipindi hicho nilikuwa naishi Moshi kwetu kwa kijijini. Kwa hiyo nikajifunza, akanifundisha. Of course nilichukua muda mfupi tu, nikawa tayari nimeanza kupata ule msingi. Nikawa naanza kupiga kanisani. Kipindi hicho napiga niko chali mdogo. Kijijini kule mimi ndo naonekana ninapiga sana yani. Kwa watu wanapenda, wanafurahi. Sasa ikatokea kipindi fulani hivi, ilikuwa 2000 kwenye 2020 nikajaga Dar es Salaam. Nilikutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Amandus, alikuwa ni kiongozi wa band ya The Whispers Band. Nika join nao, nilienda nika join na kile kikundi cha wale wameimba Nina Baba Yangu Asiyeshindwa Kamwe.
Yeah.
Yeah, nilijoin nao. Kipindi na join nao sasa ndo nimetoka kijijini, yani kinanda wakati niko kule Moshi nilikuwa najiona ni napiga sana. Sasa nilivyo join kwenye ile timu nilikutana na kijana mmoja anaitwa Prosper, ni brother wangu, ndo alikuwa ndo anapiga kinanda pale Whispers. So
Ah, Prosper, yeah, I know the guy.
yeah, kwa hiyo nilipofika pale ikabidi nianze moja. Kumbe kinanda nilikuwa sijui. So nikaanza kujifunza, nikakaa na ule kaka kwa karibu. Yeah. Baadaye ndo Mungu akanibless, na shangaa sijui inakuwa kuaje hivi ninavyofanya.
Na ina maana haukusoma kabisa, yani kusema kwenda shule.
Hapana, mimi sijaenda shule yoyote.
Wow.
Huyo kichwa.
That is a gift. We call it the gift.
Sawa, lakini kichwa.
Na ulikuwa na swali gani la kuuliza? Ni kichwa ndio, kwa sababu sio rahisi. Mimi nilijifunza wiki moja nikakimbia.
Hata mimi siku mbili.
Okay, una swali gani lingine unataka kuuliza?
Labda tu mimi nataka niwaulize maswali ya wote, tukifika huo muda tutawauliza pia.
Yeah. Okay.
Okay.
Sasa tu Zakaria, vipi kuhusu familia? Wewe una familia ama una nini?
Umeniuliza swali gumu sana. Familia. Naomba hili swali nitalijibu nadhani.
Yeah, karibu.
Nitalijibu next time. Naomba nilijibu next time, yeah.
Next time. Okay, Brighton, sijakuuliza kuhusu familia yako. Do you have a family ama umeoa na nini? Tunataka kujua vijana nyinyi.
Kuoa bado sijaoa.
Brighton hajaoa jamani.
Ila familia unayo?
Familia nayo ndio. Mimi sasa kwani nimeibuka tu. Familia nayo.
Okay.
Au Zaki ya kuelewa swali.
Au Zaki ya kuelewa sana. Familia.
Na mimi of course, kumbe familia ninayo iko baba, nani, no, not baba, mama yupo, dogo zangu, yeah.
Ehe. Ehe. Wacha.
Yeah.
Okay, sasa tunakuja kwenye maswali yote ya ujumla.
Samahani ilikuwa ni
Kila swali tutakalouliza tunaomba yeyote anaweza kujibu basi atujibu hili swali. Mimi naanza na swali langu la kwanza. Kwa nini wanamuziki wa gospel ama waimbaji pia wa gospel in general hawana pesa?
Hawana,
Pesa.
Huyu kavaa shati apewe huyu.
Apewe mic yake.
Haya, apewe.
yani pengine labda unyooshe vizuri, kwa sababu tumetoka kuongelea hapa, kila mtu amekujibu kuhusu kwamba yeye yuko vizuri.
Kwa nini wanamuziki? Yes.
Hizo ni pesa zipi? Au pengine za magorofa au zipi?
Nazungumzia pesa. Sizungumzii hela za kukukidhi wewe mahitaji yako. Nazungumzia pesa. Ukiangalia kwenye research unakutana na kwenye ma YouTube huko unakutana na wanamuziki mabilionea, see?
Kwa
Unakutana na watu very mabilionea, afu sasa ni watu wa secular. Ukisikia watu wa gospel ni wachache sana ambao wana pesa zile za kuzidi. Unajua unaweza ukawa na hela alafu ukawa na hela za kuzidi. Kuna utofauti hapo. Nazungumzia hapa kwa nini wanamuziki wa gospel ama wapigaji wa gospel hawana pesa in general, yeah?
Wana bolti yani. Lazima wabolti kwanza.
Hawana pesa yani hawana pesa tu in general. Why?
of course mimi naomba nijibu hapo. Yeah. Nikizungumzia habari ya fedha, issue ya fedha ni confidential.
Ni siri ya mtu. Kuna wengine wanapenda kujiexpose. Mtu anakuwa ana hela anataka ile show off. Ila kuna wengine wanakuwa na fedha lakini wana ile namna tu. Kila mtu ana namna yake, ana hulka yake.
Ndio.
Umeona kama vile mnavyosemaga sisi Wachaga tunapenda sijui hela, mara sijui Mchaga akiumwa akisikia shilingi imeanguka. Yeah, kwa hiyo kila mtu yuko na makuzi yake.
Okay.
Kwa hiyo mwingine unaweza kumuona ukamdharau hivi, kumbe ana pesa nyingi tu, ila ameamua tu kuwa kwa namna yake na kukaa kimya.
Okay.
So sijui kama nimejibu vizuri.
Umejibu lakini bado mimi sijaridhika. Labda kama Brighton unaweza ukaongeza.
Mtu msikize Brighton hapo.
Hebu niulize tena.
Nimeuliza kwa nini wanamuziki wa gospel hawana pesa? Yaani karibia 99% wengi ni bado wana struggle na wanafanya kazi ya kupiga mziki ili wapate hela, lakini hawana hizo hela zenyewe. Ndio swali langu liko hapo.
Mimi sijui nijibuje, lakini wenye hela tupo.
Wow. Apige makofi.
Tupige makofi.
Kapatikana mmoja.
Wenye hela tupo.
Kapatikana mmoja.
Yeah.
Wenye hela tupo, ila tunatofautiana hela zetu. Kuna mwenye nyingi, kuna mwenye kidogo, lakini pia kuna ambao kweli wale ambao hawana. So iko hivyo, mimi nafikiri niishie hapo.
Aha. Mnafikiri ni dhambi kufanya mziki ndani ya kanisa na kwenda kufanya mziki sehemu nyingine? Kwa mfano, kuna wanamziki wanafanya kazi hotelini wanapiga, kuna wengine wanafanya na waimbaji wakubwa wakubwa wa secular, lakini mnahisi ni dhambi kufanya hivyo?
Kwa upande wangu mimi, hiyo yani kwa mimi ninachoamini, siwezi kuzungumza kwamba ni dhambi moja kwa moja, lakini ni dhambi.
Unachoamini.
Kwa hiyo sio dhambi lakini ni dhambi.
Okay.
Kwa nini?
Kwa nini sio dhambi?
Kwa nini sio dhambi na kwa nini ni dhambi?
Ni ukija kwenye kama anafanya kazi, lakini kwenye upande wa Mungu hiyo ni dhambi, kwa sababu ni kama unachanganya falme mbili, na hakuna falme mbili zinazokaa kwenye
Sehemu moja. Hebu mpe Jeremia nijibu hilo swali vizuri kabisa.
zizi moja.
Yeye anaweza akawa na majibu ya kutosha.
Mbona umenilenga mimi?
Nimetamani lijibu vizuri.
Unafikiri mimi nijaribu kujibu kwa namna hii kwamba mziki kama mziki sio dhambi. Na ndio maana unakuta hata mziki wetu wa gospel unapigwa popote pale. Kwa hiyo mziki kama mziki sio dhambi. Lakini huo mziki unatafsiri nini ndani yake?
Okay.
Kwamba mimi nimeitwa hapa, labda kuna wazungu wametoka zao huko. Umeitwa Jeremia kufanya presentation pale ya mziki pengine. Sasa wamesema bwana, tumeleta shift yetu tusomee huu mziki na utupigie. Umeona? Napiga. Kwa sababu gani? Mziki mimi ndo unanipa maokoto. Pale pengine sijafanya cha ajabu cha tofauti na imani yangu. Kwa sababu mimi kwanza dhambi, unaposema swala la dhambi, mimi naweza nikaitafsiri vingine. Sababu dhambi ni ile kutokulijua jina la Yesu. Pengine mengine ni makosa.
Okay.
Pale naweza nikasema nimefanya ni kosa lakini sio dhambi.
Anatafsiri dhambi.
Nimefanya kosa lakini sio nini?
Sio dhambi.
Sio dhambi.
Kwa mimi ninachoamini ni hicho, pengine labda nimepatikana sehemu
Jeremia anajua kujitetea.
nafanya mziki, nimeitwa bana tufanye kidogo hapo, pengine labda hao wasanii pengine bana tumetafuta huko tumekosa, tukasema tumtafute mtu wa gospel pale. Unafika pale, bana, mimi ni mtu wa Yesu bana.
Ambaye atafanya vizuri hapa.
Asante kaka, tunaomba utusaidie. Umefanya yako pale, lakini nimwambia Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Sijafanya dhambi, pengine watanitafsiri kwa kosa.
Okay.
Mimi nataka nije kwa Jeremia. Mimi ninavyoamini, cha kwanza Dorcas, muziki unajua ni roho eh.
Yeah, spirit.
Yaani spirit kabisa na iko halisi. Yaani umetoka kanisani, Umempigia Bwana, watu wamepokea. Ushanielewa? Ile ni roho ilikuwa ndani yako na Mungu amekuwezesha ukafanya kile kitu.
Amen.
Lakini hapo hapo ukaenda baa, si ndio?
Amen.
Kuna watu wamezungusha meza pale. Wanakuambia kijana wa chachi, mtupe vitu hapo. Ni kweli utaanza kupiga, umesikia? Ni kweli utaanza kupiga, lakini kuna zile roho ambazo ziko pale zinaanza kumanifest, sawa? Huoni kwamba iko ni kitu ambacho si sahihi?
Mimi nijibu kwamba sio sahihi kabisa.
Kwa nini?
Sio sahihi kwa sababu unachokifanya pale ni kuwaburudisha pale ili waendelee kufanya nini? Waendelee kufanya mambo yao. Si ndio eh?
Mimi naomba nikukatishe hapo. Ni kweli unawaburudisha, lakini wewe unayependa mziki, siamini kama unaweza ukafanya kitu ambacho wewe pia uburudiki nacho. Wakati unafanya ule mziki katika mazingira yale, ni the same kabisa utakuwa unaburudika na kile ambacho unakimanifest ndani yako.
You feel the music, eh?
Umenielewa? Huoni utakuwa kama unaenda against pia?
Jamaa wananyanyika. Sawa. Mimi ni sawa, ni kweli unajua unachosema ni kitu sahihi sana. Na jamani, hii tunao kwenda kuifanya hapa inaenda mbali na watu wakae wakijua hicho kwamba kama wewe ni wa Mungu, kama wewe ni wa Mungu na kweli ipo nafsi ambayo ishaambatanishwa na Roho wa Mungu, kila utakachokifanya kibaya roho itakusuta.
Yeah. Ndio. Okay.
Ehe. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta sehemu ukajifurahisha, lakini huko ndani. Mimi nimewahi kufanya kazi tofauti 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 na za gospel, na kuna mahali nilikuwa nikienda kufanya kazi, watu wanasema bwana tusainie hapa, lakini tunaona wewe sio wa mazingira haya,
Yeah.
Yeah.
wewe tunahisi ndani yako ni mchungaji. Wanasema tulisikia bezi inavyolia kwamba hii ni ya worshiper.
Okay.
Yani bezi ina spirit nyuma.
Ina spirit ndani yake.
Yeah.
Yeah.
Nikasema wao wananijuaje? Ndio ile kwamba wakati mwingine unaweza ukasema mimi sifanani na Yesu, lakini mbona unatembea kama yeye?
Mbona unatembea kama Yesu?
Mambo ya Petro hayo.
Kwa hiyo hayo maisha yapo.
Ehe.
Ukiwa wa Mungu unaweza ukajikuta mahali popote, lakini kuna ile kabisa unasema nafanya, lakini
Guilty, yeah, you feel guilt.
inakuumiza. Kwa hiyo usawa ni huo kwamba ukichanganya na kwa sopoa,
Yeah. Okay.
Okay.
lakini kuna mahali kwamba unafanya na haimaanishi dhambi.
Okay.
Haimaanishi dhambi. Kuna sehemu unaweza ukaenda kama shughuli za kiserikali hizi, mwambie bwana tufanye, kwani serikali tukisema
Okay.
Shughuli za serikali sio dhambi, hamna baya,
Inaeleweka. Hamna baya.
sio dhambi
lakini nategemea unafanya na nani.
Yeah.
Hizo zo shughuli za kiserikali itategemea unafanya na nani.
Umesimama na nani kwenye stage?
Kwenye stage?
Haya, si tunaimbia chama
Ehe.
Okay.
Ehe.
au tunaimbia Yanga?
Unajua Jeremia anapenda kujitetea.
Anaanzia mbali.
Hey.
Hiyo mnaitafsiri vipi? Tunaimbia Yanga. Yanga ni nini kwenye pati yetu ya kiroho?
Yanga.
Au Simba, whatever.
Na yenyewe ina vitu vyake pale
Ina vitu vyake pale.
Sasa ndio hicho.
ambavyo ina vitu vyake.
Hiyo inamaanisha nini?
Kwa sababu tukiingia ndani zaidi kuna watu wanasema mpira pia ni dhambi. Kuna wachungaji wanasema mpira ni dhambi.
Ni kosa.
Ni kosa.
Ni kosa, sio dhambi.
Jeremia ni hatari sana.
Okay, Zakaria alikuwa anataka kujibu hili swali pia.
Ndiye mtu mkaribishe.
Zakaria, wewe unaonaje kwa upande wako?
Ya, asante sana. Mimi kwa upande wangu Biblia inasema tusifuatishe namna dunia hii.
Yeah.
Mmezungumza kitu hapa ambacho ni kizuri kwamba muziki ni spirit.
Spirit.
Na pia tukumbuke tunavyofanya katika hii namna hii spirit kuna falme mbili.
Yeah.
Sawa, kuna falme hii ya nuru na ya giza. Tukumbuke kabisa tushaambiwa tusichanganyike nao.
Tusichanganyike na yeah.
Hivyo hivyo. Sasa mimi ninachojua ni hivi, naweza nikajibu mimi kwa uelewa wangu mdogo, yani ni kwamba sisi kama Wakristo tupo kwa ajili ya kuvuna nafsi zile za watu ili
Waokoke.
Amen.
kwenye huu ufalme
Wa Mungu, yeah.
wa nuru, kwamba tuvune nafsi za watu, roho za watu.
Ndio.
Sasa ile falme nyingine ipo kwa ajili ya kuvuta watu kwenda, umeshanielewa.
Nje.
Sasa tukienda kule inakuwa ni namna fulani, ila mimi acha niseme, nisizungumze hivi Kama kujitetea, ila hata mimi nilishawahi kufanya huko, lakini sasa hivi nishatoka huko.
Kwenye giza.
So mimi ninachoona kwanza tusiende moja kwa moja kulaumu wanamuziki wai wanaenda kufanya kule. Mimi nahisi kule huwa tunaenda kufanya kule au wanaenda kufanya kwa sababu tu ni kwa hali ya maisha labda, kwa sababu kusema ukweli kwa upande ule wa kule wako vizuri kwenye mambo ya financial.
Yeah.
So mimi nadhani kwa mfano kama kijana au kama mimi mwanamuziki au mwanamuziki mwingine labda akawa yuko kanisani vizuri, kuna namna fulani amejengewa mazingira fulani. Nadhani hiyo mambo ya kumove kwenda kule haisinge kuwepo. Kule watu wanaenda kwa sababu tu ya namna.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi nadhani ili swala hata watumishi wanatakiwa waliangalie kwa makini sana. Ayo,
Hilo lilikuwa ni among ya maswali yangu kwamba sasa nini kifanyike, kwa sababu imekuwa ni tatizo hasa kwa makanisa yetu haya ya kiroho. Wanakuwa wanapigaji wazuri, lakini wanakuwa hawawezi kukaa sehemu moja. Unakuta wapigaji ana makanisa zaidi ya matatu manne.
Yaani hilo swali nilikuwa nalo Dorcas, linanishangazaga sana.
Yes, ana makanisa zaidi ya matatu manne.
Sana sana mtu mpe drama, sana sana madrama ndo mimi naonaga wana hiyo tabia.
Wana shida. Alafu wewe ni drum, naona hiyo tabia.
Ah, Dorcas.
Una katabia fulani hivi. Nilikukuta Mlandizi ukachomoka sha. Sukaenda. Wewe.
Hem, turudi kwa Brighton.
Sasa nilikuwa nataka nijue kwamba kwa nini anakupa unaingia kwenye ibada, anaangalia hivi saa.
Yaani yeye yuko hivi.
Yuko hivi.
Saa 4 KKT pale wananitaka hapa.
Saa 4 ikifika hapa ni nduki. Alafu chap kwa haraka akifika hapa anakupa hivi. Oya, saizi mchungaji ndo anapanda. Natoka sio muda nachomoka. Huyu hapa.
Madhabahuni pale.
Sasa unajiuliza kanisa lifanye nini ili kuweza kuwatunza hawa watu? Lifanyeje? Nyie mnataka kuwashauri kanisa liwafanyie nini ili muweze kuwa mna stay sehemu moja, lakini sio tu sehemu moja, lakini muwe mnatulia kwenye ibada, mnasikiliza neno. Sio umeenda hapa umeenda hapa, sasa unakuwa hujulikani unakula chakula cha wapi? Chakula cha ndege wa angani ama ni baharini?
Hem, tumsikilize Brighton.
Yes, karibu Brighton.
Sijui nizungumzie wanamuziki au nijizungumzie mimi.
Wanamuziki tu, ongea kwa sababu watu wengi wanakusikia, wanatamani vitu viende mbali wajue, wengine hawajui chochote.
Yaani kama Zakaria alivyosema tu hapo kwamba ni hivyo tu, ni namna ya kutafuta hela. Unakuta anapiga huku na amepanga kabisa. Kwa mfano kama mimi kipindi cha nyuma hivi, 2017 hivi ilikuwa niko Kimara kule. Yaani nilikuwa napiga makanisa matatu.
We.
Hongera.
Au ndio maana pikipiki ikanunuliwe.
Usura pikipiki labda imetokea huko.
So kwa movement hizo. So kwa movement hizo, ehe.
Yaani unajua kuna kipindi nilikuwa napiga mpaka nasema da, yaani inafika sasa ule muda wa ibada kwamba ndio wewe sasa unaenda sasa kwenye kanisa lako lile mama. Umechoka haufai. Yaani ukimaliza hata kupiga ile praise unaondoka kabisa. Yaani nilikuwa naondoka naenda kabisa nyumbani.
Mpaka unajisi wewe Yesu.
Yaani ninakuwa nimechoka, unakuta naanzia labda Kimara Temboni huko napiga kuanzia ile ibada ya saa 12, napiga saa 12 mpaka saa 2, unatoka unaenda stop over. Kuna kanisa moja lilikuwa la Moravian pale, wanaanza saa 2 wanapiga mpaka saa 4. Kwa hiyo katikati hapa surprise ni kwamba inaishia saa 3, saa 3:30, mimi yule naenda saa kanisani kwangu ambapo ibada inaanza saa 4 kamili.
Kifika nako unaanza unakiwasha.
Sasa nikifika pale, yani kwanza unaingia shati limeshaloa, maana huko kote yani ni kwamba ukimaliza umeamsha, ukimaliza umeamsha. Umefika pale, he, mwenzetu huko nje umetoka ni kwenye mvua au kuna nini? Lakini ndio hivyo sasa unakuta yani ni namna tu ya kutafuta hela.
Dewaka.
Lakini ikafika mahali nikawa hakuna kitu napokea chochote. Unajua mimi ni wa Mungu kabisa. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Hallelujah.
Ilifika mahali nikaona ngoja tu nitulie sehemu moja. Nafikiri tu ni namna ya kutafuta hela, lakini kwa namna ya kuwashauri au kushauri kanisa ni kuongea tu na wale vijana na kuangalia namna ya kuwatunza. Nafikiri kuna baadhi ya makanisa wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana. Na kuna vijana wamekaa kabisa wametulia. Kwa mfano kama mimi hapa.
Hawahangaiki.
Nimetulia. Nimekaa chini.
Kabisa.
So hivyo.
Lakini unajua Dorcas, hii anachokisema hii ni logic sana.
Very logic.
Unajua mara nyingi kwenye makanisa yetu haya kuna ile tabia, unajua kuna vijana wakogo tu church, unakuta Jumatatu church, Jumanne church. Yaani unakuta kuna yale machachi katikati ya wiki kuna ibada kama 6 hivi. Kuunganisha tena na Jumapili, umeona? Kwa unakuta hawa washikaji, yaani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wao ni chachi chachi chachi. Alafu unakuta sasa chachi pia nao unakuta sasa aliwazingatii.
Aliwazingatia
Umeshanipata? Hiyo ni tabia ambayo pia itabidi tupate ufumbuzi.
ufumbuzi. Na ndio maana tunaongea kwenye media ili wachungaji na mimi naona ama prophet kidogo waga wanajitahidi kuwatunza hawa watu.
Yeah. Waelewe.
Lakini kuna baadhi ya wachungaji wanafeli sehemu moja kwamba wanashindwa kuwatunza, ndio maana unakuta wanagombana nao sana.
Yeah. Na sio hivyo tu, katika hilo unakuta huwezi kumlaumu drama akatoka hapa akaenda kupewa 30,000 pale, akaenda akapewa 10,000 kule, kwa sababu kwenye kanisa lake mama wao wenyewe hata hawatambui mchango wake, unaona eh?
Yes.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi inatokea issue kama hiyo.
Inatokea.
Yeah.
Okay. Ni kwa nini baadhi ya wapigaji wengi sana makanisa baadhi, sijasemea nyinyi labda mnaposali au huko kokote mnakosali, kwa nini hamtoagi sadaka? Yaani kuna malalamiko sana ya wapigaji kuto kutoa sadaka makanisa. Unahisi ni kwa sababu ni wapigaji kwamba wao wakipiga hawaruhusiwi kutoa sadaka, ama ni kwa sababu wanakuwa huku mbele vyombo vya sadaka viko huku? Nini inatokea?
Binafsi yangu mimi niongee, hao ni ambao hawazingatiwi. Yaani utatoaje mahali ambapo yaani huzingatiwi?
Okay.
Ukizingatiwa, yani chombo cha sadaka utakiita mwenyewe au utakifuata. So mimi nafikiri kwa
Hii imeeleweka vizuri sana.
Kwamba anazingatiwa.
Yeye anazingatia, ndio maana anatoa sadaka.
Okay. Lakini kuna wale tu viburi, yani anazingatiwa lakini hatoi.
Ni kweli. Unakuta ni muda wa sadaka ndio anaenda kushika kinanda.
Anatoka nje.
Na wewe unatoka nje.
Si ndio? Okay, ongeza swali lingine wakati tuna
Mimi nataka nijue kitu kimoja pia. Unajua Dori bwana, hii mada ya leo naona itakuwa pana kwa sababu ukishaongelea wapigaji, jamani wana mambo mengi.
wana mambo mengi sana hawa watu.
Hivi kwa mfano, kwa nini wapigaji kwanza mara nyingi wameonekana kwanza ni watu ambao na ishazoeleka ni kama watu fulani ambapo yani hawako kiroho yani.
Yeah, waombagi hawa.
Yaani hao unakuta yani kwa mfano, sawa, acha tunakufunga, unaweza ukashangaa mpo church.
Hawafungi hawa watu.
Labda mhubiri amehubiri. Haya, naomba nisimameni muombe. Yaani unajua mpigaji ishazoeleka, yaani hata kama amesimama afanye chochote. Yaani inaonekana kama ni ndo tamaduni zao yani.
Yaani kama kashika gitaa, ameshika gitaa.
Umeshanipata? Kashagita hivyo. Kwa nini?
Mnakuwa mnakasumba. Akikaa kwenye drum bro, ametulia hapo.
Sasa utakapika kwenye ngoma hata haombi.
Watu wanaomba, wanabubujika, wamezama. Yaani ni kama makameramani. Wenyewe wazamagi.
Na sound engineer.
Ndio. Shida inakuwaga ni nini?
labda mimi nirudie tu pale pale, ni ambao hawazingatiwi. Ina maana kama utazingatiwa,
Kwa hiyo mpaka kuzamiwa kwako ni kuzingatiwa.
kama unazingatiwa, yani unajua hata utamfili yule Roho Mtakatifu aliyeko hapo kanisani kwako.
Okay.
Ina maana kama uzingatiwi, yani unawaza simu itaingia saa ngapi ya nje.
Huyu kijana yuko kiroho sana.
Yuko kiroho sana.
Jeremia, mtujibu hilo swali kwanza.
Naomba urudie hilo swali tena sana.
Nimeuliza kwamba kwa nini imekuwa ni mara nyingi imeonekana ni kawaida kwa wapigaji yani kutokuwa kiroho yani. Yaani nikatolea mfano, kwa mfano hata tukiwa tupo kwenye maombi, mpigaji akisimama tu hivi wakati watu wanaomba, hata kama umefumbua jicho ukimwangalia, yani akili yako tu inakwambia huyu ni sahihi kufanya hivi.
Ya, ni mimi ni kusema au labda niseme tu kwamba tatizo ni makanisa.
Okay.
Tatizo ni makanisa wala sio wapigaji. Kwa sababu kuna kanisa kabisa washachukulia wapigaji wanawaita au vijana. Umeona? Kwa nao vijana wanachukulia sisi vijana. Kwa hata kikifanyika jambo wanajulikana watu wa kufanya hivi ni watu gani, wa kufanya hivi ni watu gani. Tukitaka kuchezeshwa tunawaita vijana watuchezeshe. Kwa wale pati yao na hao wanajijua sisi ni watu fulani.
Watupe burudani.
Kwa kama ni swala la maombi, wapo watu ambao wanahusika na maombi. Lakini kama ni mpigaji ambaye umeitwa kisawasawa na ulikiri kivizuri kabisa kwamba mimi Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wangu, lazima ile kitu ile unakosa amani unapokuwa tofauti na mazingira hayo. Kwa hiyo linapokuja swala la kusema tuombe, unakuwa mstari wa mbele na utakuwa mpigaji ambaye mbona huyu naye mbona kama anajifanya, lakini Ni hili kama anavyosema kiongozi hapo ni sawa. Kanisa likikuzingatia, umeona, linapokuzingatia unasema bwana, wewe sio mpigaji tu, wewe ni mtumishi pia.
Mm. Mm.
Kwa kama kuna vikao, nashukuru hili kanisa letu huwa tunaitwa viongozi wa kanisa, wapigaji wako pale, waimbaji wako pale. Bwana, sisi anatakiwa tufanye hivi 1 2 3.
Mm.
Kwa hata kama mpigaji unajielewa wewe ni mtumishi. Kwa swala ni kuzingatiwa, sio kipesa tu, lakini mzingatie hata kwa kumshauri unapoona anaenda sivyo ndivyo, bwana njoo, hii inatakiwa hivi 1 2 3.
Okay. Mm. Mm. Okay. Okay.
Huko ni kuzingatiwa.
Okay, swali lingine kwa wote, toka mmeanza kufanya muziki yenu, tunajua kabisa kama muziki ni huduma. Hiyo kitu mlichokuwa nacho ni huduma na mnafanya, mnahudumia watu, watu wanahudumia.
Amen.
Ni lini ambao wewe umeona sasa leo nimefanya hii kazi, yaani nimepiga mziki kwenye ibada fulani na ukaona kuna utofauti mkubwa sana kwa kitu ulichokifanya, ukagundua kabisa in spirit kwamba hiki sio tu kipaji, kuna kitu nyuma yake? Kisha kutokea kwa kitu?
Yakishatokea.
Ilikuwaje?
Siku moja tumeenda kwenye Injili Korea. Unajua Wakorea ni watu fulani hivi kuna watu ambao wengi hawajaijua Afrika vizuri, na Afrika wanaambiwa kwamba kuna watu wa ajabu sana.
Mm.
Kwa tulivyoalikwa kule, tumealikwa kanisani ambapo watu walikuwa hawaelewi hao watafanya nini. Lakini tulivyosimama pale tukafanya huduma kwa kumaanisha, watu walilala wote. Sema watu tulikuwa tunawachukulia pengine kwa sababu pengine tulikuwa tunaonekana ni mayatima, tunakuja kuomba msaada.
Mm. Ndio.
Lakini sasa kile tulichokifanya wakawa na mshangao, kumbe hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu tuliimba kwa kumaanisha kwamba Mungu atukuzwe. Kuna nyimbo moja tuliimba kwamba atukuzwe Ulaya, atukuzwe Afrika, atukuzwe duniani kote. Tukaimba mpaka na Kikorea. Mataifa yote tuimbe na kumsifu Mungu, tukaibadilisha mpaka Kikorea.
Mm.
Kusema kumbe wanamwimbia Mungu wa kweli. Ndio watu wakaanza kuja. Jamani, wengine wanasema tusamehewe.
Mm.
Kwamba nini? Tulimaanisha kumtukuza Mungu aliye hai wa kweli.
Kwa kweli.
Mm.
Wow.
Amen.
Okay.
Okay. Naona muda wetu unazidi kwenda na tulitamani kuongea vitu vingi sana kuhusu hawa wanamuziki, lakini nafikiri tutapata tena wasaa mwingine wa kuzungumza na nyinyi.
Yeah, wakuzungumza nao.
Hivi mnajisikiaje kwa mfano umefanya kazi na msanii mkubwa labda wa gospel ambaye ndo alikuwa anaanza, lakini wewe ndo ulianza kufanya naye kazi, labda mmefanya live recording, ile live recording ikapick ikaenda mbali, lakini unakuja kushangaa akifanikiwa, you are not allowed to be there.
Mm.
Yani ni kwa nini unajisikiaje? Ni kwa nini wasanii mara nyingi wanakuwa wakifanya hivyo? Mara nyingi hawa maminister unakuta anasahau kabisa kama kuna backup pale walifanya hii kazi, anasahau kama kuna mpiga gitaa alishika gitaa, anasahau kuna drums, kuna kinanda.
Mm.
Yeye anajiona yeye tu, na hata akiwa katika interview zake hakuna anakumbuka kuhusu muziki, yeye anakumbuka tu ni nyimbo zake na familia yake.
Yeah.
Huwaga mnajisikiaje mkisikia hivyo vitu?
Ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya sana ambacho kinaweza kikamtokea mtu yote, lakini sio kizuri. Nataka kumaanisha nini? Kwamba mtu Dorcas nimempigia nyimbo yake tena, alivyoniomba alinipigia simu, Jeremia njoo bwana, afu sina hela kabisa,
Sina hata mia.
Mm.
sina hela, basi wewe nitakulipia nauli tu. Unawewa kwamba bwana, si kama hivi tunavyosema watu wa gospel, Mungu atanibariki kwa namna nyingine.
Mm.
Unaenda pale unafanya kazi. Dorcas unamsikia huko kaondoka huyo, siku unampigia simu, Dorcas, Bwana Yesu asifiwe.
Kaondoka huyo.
Amena, amena, wewe nani?
Yeah.
Mi Jeremia. Jeremia gani?
Yupi?
Wa wapi?
Tulikuwa tunafanya wote pale.
Wa wapi?
Wapi?
Wapi? Sasa hiyo unafikiri Nafikiri sio kitu kizuri. Na hii ni kwamba hata kwenye mafamilia, hata na nafikiri ni kitu tu kwamba watu wanapoanza msingi wanashindwa kujenga ile taswira kwamba kusema mimi ninapoanza. Ndio maana unakuta kuna makanisa yanapojengwa kuna picha za watu kwamba tulianzaga na hawa, tulifanya, ili kwamba kile kitu kiwe kinakukumbusha kwamba tulioanzaga nao ni hawa, lazima kuwepo na kitu cha kufanya.
Okay.
Kwa mimi nafikiri hata familia unaweza ukaanza na mume wako vizuri, lakini au akafanikiwa anamsahau mwanamke, au mke akifanikiwa anasahau hata ndugu. Kwa mazingira asili yote ni kwamba yanabadilikaga, na ukishabadilika, ukishafanikiwa, huyu ambaye hana hawezi kuwa rafiki yako tena. Hawezi kuwa rafiki yako, lazima utawatafuta marafiki ambao wanalingana na wewe.
Man. All right. Kipindi chetu ni Music Mix na huyu ni Dorcas Charles Makoba, niko pamoja na DJ Big Father.
DJ Big Father.
Tunakuwa tuna challenge kwenye hiki kipindi chetu. Challenge yetu ni ya maswali na natamani kila mtu ajibu ili haya maswali.
Yep.
Yeah. Hii ni challenge tu ambayo ya kukufanya tu uwe active ya muda wote kama mtumishi wa Mungu. Swali langu la kwanza nilikuwa nauliza ni wanafunzi wangapi walipokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste?
11.
Umechemsha. Ehe, mwingine?
Umeme umekatika hapo.
Umekatika. Wasomaji neno hao.
Sawa.
Wanafunzi wangapi?
Ni 12.
Wanafunzi 12.
Kwa sababu Biblia inavyoshuhudia inasema kwamba nahenda na msitoke mpaka pale nitakapowaagizia Roho. Si ndio? Kwa nafikiri wale walisubiri, wale 12 ndo walisubiri mpaka pale ahadi ya Roho ilipofika ndo wakaongezeka wakawa mpaka 3,000. Lakini walikuwa wale 12.
12. Okay, katika kwa mujibu wa Biblia yangu kwenye Matendo ya Mitume 1:15 inasema siku ile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120. Kwa maana hiyo ni wanafunzi 120 ndio walipokea Roho Mtakatifu kwenye hiyo siku ya Pentecost.
Yeah.
Swali langu hilo la kwanza mmefeli.
Matendo 2 hapo.
Nakuja swali langu la pili. Mmeshafeli. Swali langu la pili nasema hivi. Tukio la Yesu kupaa mbinguni lilitukia eneo gani? Yesu alipopaa kwenda mbinguni ni eneo gani alikuwepo Yesu? Zakaria. Yesu alipaa alikuwa wapi? Au alikuwa okay, ngoja niwarahisishie labda mweze kujua alikuwa mlima gani? Wakati Yesu anapaa alikuwa mlima gani? Hawa wapigaji kusoma neno la Mungu ni challenge eti. Wapigaji wanamuziki, ndiye nitawaita wapigaji sasa. Ndio. Okay, ilikuwa ni mlima gani? Nataka kujaribu. Huo ulikuwa ni mlima Mzeituni. Yeah, ni mlima Mzeituni. Okay, tunamalizia swali langu la mwisho na tunaenda kufunga kipindi chetu. Nitajie, niwaulize swali jepesi kidogo. Kila mtu anitajie, wewe unitajie wakaka watu watatu wanaume kwenye Biblia ambao ni manabii wakubwa. Alafu mmoja atanitajia manabii wadogo watatu. Alafu mwingine atanitajia mwanamke ambaye watu walilia ili afufuke, alikuwa anaitwa nani?
Nabii wa kwanza anaitwa Yeremia. Nabii wa pili anaitwa Daniel.
Nabii wa tatu anaitwa Isaya.
Okay, naomba nitajie manabii wadogo.
Mimi nataja watu wa
Hiyo ile sura tatu.
ya swala tatu.
Mwanamke ambaye watu walilia ili afufuke alikuwa anaitwa nani?
Mwanamke
Dorcas.
Yeah. Amepata imeisha hiyo. Ehe. Manabii wadogo, nahitaji manabii wadogo.
Amosi,
Ehe.
nabii mdogo Amosi. Elia naye alikuwa nabii. Yoeli.
Ehe, mwingine nani?
Umesema wawili, Amosi.
Watatu. Watatu. Maswali yangu yamekuwa magumu sana leo, challenge yangu jamani, challenge yangu watu wamefeli. Tunatakiwa tusome neno la Mungu jamani. Tusome neno la Mungu.
Sana sana sana.
Obadia.
Obadia, yes. Alikuwa ni, umesema ni Amosi, Yoeli na Obadia, hao ni manabii wadogo.
Amosi
You are very right. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuzungumza pamoja na nyinyi wanamuziki.
wapigaji.
Itabidi tuwaite wapigaji bado mmezingua. Okay, wanamuziki. Nitamani kujua, mwambie watu mnapatikana wapi. Mmoja tu anasema mnapatikana wapi wakiwahitaji na mko tayari kutumika na maminista mbalimbali. Yeah.
Sisi kwa sasa tunapatikana Masaki katika kanisa letu la Faith Victory International Church.
Yeah.
Yeah.
Kwa wakiwahitaji namba za simu
Wakituhitaji namba za simu wanakupigia wewe kama director wetu Dorcas. Yeah, sawa.
boss. Asante sana. Alright, hao ni wapigaji, ni mmoja ya wapigaji wa kanisa la Faith Victory International Church na wako hapa wakifanya kazi ya Mungu kila siku. Ulikuwa na mimi kuanzia kipindi kilivyoanza mpaka kilipoishia. Na tumekuwa tuna wakati mwema sana na wakati mzuri sana tukizungumzia mambo mawili matatu, tumefurahi, lakini pia tumepata kujua vitu ambavyo vilikuwa ni adimu sana kuvijua, lakini tumejifunza na kupata ufumbuzi kidogo. Nafikiri next time tutaingia deep zaidi kujua nini kifanyike ama nini kiendelee ili kuweza kukuza mziki wetu wa gospel, hasa katika nyanja za wapigaji na maisha yao kwa ujumla, economically and physically, financially.
Financially pia.
Yep. Mungu awabariki sana. Dorcas Charles Makoba ndio huyu hapa, nikiwa DJ Big Father. Come on the music. Yeah. Nyuma ya kamera yangu nina ma directors, lakini pia nina watu ma engineer. Mungu awabariki sana.